Mwaka kulingana na statistics ni cases za ukatili wa kijinsia zimepanda, especially kwetu kwenye jiji letu la Mombasa, na nataka kuiongelelea ukatili wa jinsia kulingana na mimi kama mwanaume. Kama mwanaume tuko na madada, tuko na mama kwa nyumba. Kabla uinulie mkono mtoto wa kike, fikiria kwamba uko na dada, uko na mama na usingependa iwatokee wao. Na kama wanaume kwenye familia, ni jukumu letu kuelimisha watoto wetu na familia yetu kiujumla kuhusu ukatili wa kijinsia. Na kuna njia nyingi ya kusuluhisha mizozo na ukatili wa kijinsia si mojawapo. Kuna dialogue, kuna kuinvolve watu wengine, like kuna njia nyingi za kusuluhisha, na ukatili wa kijinsia si suluhisho la mizozo na aina yoyote. Pamoja tuungane, tupige vita ukatili wa kijinsia.